Dundo Vibe TV. Subscribe to my channel.
Young Africans wamecheza vizuri. Ukiangalia kwenye midfield passing, midfield attack, midfield pressing, midfield defense, midfield block, Yanga wamefanya vizuri. Na hata ukiangalia kwenye team crossing, team defending, team blocking wamefanya vizuri. Corner box, corner attacking, corner cross wamefanya vizuri. Ukija kwenye wing cross, ambayo ni right wing cross na left wing cross wamefanya vizuri kwa sababu left wing cross ndo ilisababisha Yanga kupata penati. So kwenye team crossing leo Yanga wamefanya vizuri. Ukiangalia striker runs wakafanya vizuri leo, na hata tuliona Feitoto ile pressure shooting yake akapiga posti, so ile kafanya vizuri, na hata kwenye 50-50 fight ya defense na midfield ilikuwa nzuri. So Young Africans leo wamecheza vizuri sana, na hata kwenye team passing wamecheza vizuri. KMC pressure ilikuwa kubwa, mashabiki wa Young Africans walikuwa wengi, lakini wamecheza soka nzuri, wamepambana. Ukiangalia kwenye team confidence ilikuwa nzuri, team passing confidence ilikuwa nzuri. Ukiangalia ground football wamefanya vizuri. Ukiangalia dribbling attack wamefanya vizuri. Ukiangalia pia kwenye pressure shooting ilikuwa nzuri, ambayo kipindi cha kwanza tuliona pressure shooting kama tatu hivi, moja walifunga, moja goalkeeper aliokoa, moja ilitoka nje. So ile pressure shooting wamefanya vizuri. Ukiangalia kwenye high cross, cross pass wamefanya vizuri. Ukiangalia one touch play, one two touch play, three touch passing, bounce pass, KMC wamefanya vizuri. So KMC leo hata kama wamepoteza mchezo, lakini passing yao ilikuwa nzuri, shooting ilikuwa nzuri, na hata dribbling attack yao ilikuwa nzuri, na hata kwenye team passing confidence ilikuwa nzuri. So KMC wamecheza vizuri, na Young Africans pia wamecheza vizuri.